Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda, ambao mbegu zake zimo ndani yake, kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Yapo mambo mengi ya kujifunza katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Hapa nitazungumzia tu machache ambayo yanapatikana katika sura hiyo. La ukumbuka ni kwamba kitabu cha Mwanzo kiliandikwa na Musa. Jambo la kwanza la msingi hapa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu anajitambulisha kuwa yeye ndiye muumbaji, yaani Elohim. Yeye ndiye muumbaji na hakuna mwingine ambaye alileta vitu katika uwepo. Na namna yake ambaye aliumba, alitengeneza vitu au alivileta vitu katika uwepo bila kutumia vitu vingine. Nikimaanisha kwamba hakukuwa na kitu, yeye ndio akaleta kufanya kuwepo kwa kitu. Hapakuwa na mimea, akaleta mimea. Hapakuwa na matunda, akaleta matunda. Hapakuwa na wanyama, akaleta wanyama. Kwa hiyo ni kusema ya kwamba Mungu hakuhitaji, wanaita raw materials au wanaita malighafi kwa ajili ya kuleta vitu katika uwepo. Kwa mfano leo wanadamu tunatumia malighafi mbalimbali kwa ajili ya kuleta vitu vingine katika uwepo. Kwa mfano, nitatumia malighafi fulani kwa ajili ya kutengeneza magari. Nitatumia malighafi fulani kwa ajili ya kutengeneza vitu ambavyo ni kwa ajili ya ujenzi na kadhalika na kadhalika. Lakini jinsi ambavyo Mungu aliumba, aliumba katika namna ambapo hapakuwa na kitu kingine chochote kilichosaidia yeye kuweza kuumba, bali kwa uwezo wake na kwa hekima zake alileta vitu katika uwepo. Jambo la pili ni Mungu aliumba kwa kufuata mpangilio wa siku, yaani kutoka siku ya kwanza na kuendelea hadi siku ya sita ambaye anamaliza uumbaji. Kwa hiyo alipangilia, alikuwa na mpangilio mzuri kutoka siku ya kwanza ambapo hivi vitu vinakuwa kama vinategemeana. Siku ya kwanza inamtegemea siku, inakuja kutegemewa na siku ya pili na kadhalika na kadhalika. Kwa mfano, Mungu baada ya kutengeneza mimea na kila kitu na chakula, ndipo anakuja kutengeneza mwanadamu na wanyama, kwamba wanadamu na wanyama wanatumia mimea kutoka katika ardhi ambayo alishaitengeneza hapo nyuma. Lakini pia jambo la tatu la msingi, siku huhesabiwa kama kipindi cha masaa 24 na huanza pale tu jua linapozama. Yaani siku mpya huanza pale siku inapoisha, pale jua linapozama. Hivyo basi siku huanza jua linapozama. Ndio maana alisema ya kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Lakini jambo la tatu la msingi, Mungu alimuumba mwanadamu, yaani sisi wanadamu ni kazi takatifu ya Mungu. Ninafurahi kuumbwa na kwamba nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Mungu ametuumba katika namna ya ajabu tuweze kutawala vitu vyote. Kwa hiyo zile dhana za uibukaji hazina kibali katika neno la Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba mimi nimeumbwa katika namna ya ajabu na ya kutisha. Mungu wangu anajua mwili wangu jinsi ulivyo, anajua jinsi alivyoniumba ni kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Lakini fundisho la nne la msingi, chakula. Mungu alitupatia chakula. Chakula cha awali kilikuwa ni matunda, nafaka na mboga mboga, na si vinginevyo. Na hata leo vyakula ambavyo vinasadikika kuwa na viinilishe, virutubisho vya miili yetu ni nafaka, ni matunda, ni mboga mboga. Hicho ndicho chakula ambacho Mungu alitupatia hapo mwanzo. Kwa Mungu atusaidie tunapokuwa tukiendelea kutafakari. Yako mengi ya kujifunza, lakini hayo tu ni baadhi kwa juu juu, lakini ya msingi sana kuweza kuyakumbuka. Na kukumbuka zaidi, Mungu ndio muumbaji. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu muumbaji, tunakushukuru kwa sababu ya wakati mzuri uliotujalia. Asante kwa kutufundisha kwamba wewe ndio muumbaji, ya kwamba hapo mwanzo wewe Mungu uliziumba mbingu na nchi, lakini pia ukaniumba mimi mwanadamu kwa mfano na sura yako. Jina lako litukuzwe sana. Nisaidie kujifunza miguuni pako na kuyajua mapenzi yako kupitia maandiko yako matakatifu. Nifundishe siku hadi siku, unibariki, utubariki, utupe afya njema tele na uzima, na utuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaomba kwa imani kwa jina lako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.